Wakati mnyama anajiandaa kusafiri kwenda nchini Tunisia kuwavaa klabu ya CS Sfaxien, rekodi za klabu hii bado si rafiki sana na huenda zikawa rekodi ambazo ni nzuri zaidi kwa upande wa Simba, kwa sababu katika michezo yao mitano ya mwisho wamepoteza michezo yote mitano, na wamepoteza michezo hii kwa aggregates, lakini kuna baadhi ya michezo wamepata mabao. Na tukiangalia katika michezo mitano ya CS Sfaxien, mchezo wao wa mwisho likipiga dhidi ya Bravos ambao walipoteza kwa jumla ya mabao 3-2 wakiwa nyumbani. Kabla ya hapo walifungwa mabao 2-1 na Simba, lakini kabla ya hapo walicheza michezo mitatu ya ligi ambapo walifungwa 2-1 na klabu ya Metlui, lakini akaja akafungwa 2-1 na klabu ya Stade de Tunisien. Kabla ya hapo alifungwa bao 1-0 na Club de Esperance. Kwa hiyo michezo yake mitano ya mwisho yote amepoteza, na mchezo huu ambao anakwenda kumenyana na mnyama Jumapili ya tarehe 5 anacheza bila mashabiki. Hii inaweza kuwa advantage nzuri mno kwa mnyama ambaye tayari anahitaji kwa udi na uvumba ushindi ili aweze kupiga hatua, kwa sababu kundi lake ndio kundi ambalo linaonekana mpaka sasa lipo open kiasi kwamba mtu ambaye anashika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu wote wanaweza kufuzu, kwa sababu mtu wa kwanza na 6, nafasi ya pili point 6, nafasi ya tatu pia point 6. Kwa hiyo kundi lipo wazi kwamba kati ya nafasi ya kwanza mpaka ya tatu watu wote wanaweza kufuzu. Kinachohitajika ni kupata magoli na kupata points 3 muhimu, ila magoli ni muhimu zaidi kwa sababu endapo itatokea timu hizi zimefungana points, alama yani, maana kuwa hapo yataangaliwa magoli, nani mwenye magoli mengi hiyo. Lakini option ya pili, option ya kwanza wataangalia head to head. Mfano Simba na Sfaxien wakasare, alafu Sfaxien labda kawa nafasi ya, na endapo Sfaxien akiwa juu pale kwenye points na kafanana alama na Simba, wataangalia head to head. Mchezo wa kwanza Sfaxien alipoteza kwa jumla ya mabao 2-1 hapa Dar es Salaam. Mchezo wa pili Sfaxien labda amesare, basi Simba atapata advantage hata ikitokea Sfaxien ameizidi Simba kwa magoli 10 zaidi. Kwa ni mchezo ambao lazima uchange karata zako vizuri, ushinde nyumbani, lakini ushinde kwa idadi nzuri ya magoli ili chochote kikitokea magoli yanakubeba. Lakini uzuri ni kwamba timu hii kama nilivyokuambia, michezo yake mitano ya mwisho amepoteza yote, mitatu ya ligi na miwili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni advantage kwa Simba, na endapo Simba watajipanga vizuri, basi huenda hata wakapata sare au wakaibuka na ushindi kabisa huko mjini Tunisia.